Ulifanya nini ndugu?
Happy New Year. Happy New Year. Happy New Year.
Ndo ameiona.
Ameiona sasa hivi.
Ameshindwa.
Hey guys, mambo, good morning, just boy. I missed you. I know you missed me too. Anyways, leo nimeamua tu ni, I don't know, whatever you will see, you will see. Leo ni Jumapili, nina personal work, sina kazi nyingi, so I decided I'm going to film a vlog of today. Yeah. Hope mta enjoy.
Stima yake ni cabbage gani?
Sijui ndogo, sio ndo ulinunulia last time.
Kwani ulitoka? Yote tumeshoka.
Bye. Good night. Okay. To teach him kwamba that mwah, it's kiss, it's a kiss, it's not good night. Kwamba amezoea kwamba the neighbor akimwambia hivyo good night anamwambia mwah. Kwa hiyo he thinks kwamba when you are told good night kitu kinachofuata ni kiss, ni hiyo mwah. So the only moment is going to kiss, hata kufanya kwamba kiss, no. The only moment is going to give you a kiss is when you tell him good night. But I try to tell him kiss hivyo namwambiaga, but bado haijamuingilia that kisses, what kisses are, and good night unatakiwa ujibu back good night. He just knows bye and that's, na hicho ndo anachosemaga akiwa na usingizi anataka twende tukalale. Pia bye anaijua ni ya kwenda kulala, sema anajua kwamba bye ni ya kuondoka, pia kulala. Anakwenda kulala, anaenda chumbani, anakuwa anaelekea bedroom, afu anakuwa anakuambia bye bye, ama anakuambia mwa, and then it's good. Ngoja nilalamike. Anyway, I hope you missed my malalamikos and my rants and my talking too much. Really, squeezy. I really enjoy vitu, yani simplified work in my home, in the kitchen. Nilikuwa nataka nipike karanga za mayai. I don't know if I told you. But Imani alileta karanga za mayai hizi. And ni chafu. Jamani, karanga za kaka chafu. Yaani sio chafu ya vumbi, yani ina mauchafu chafu. Na inaniboo. Sijui kulikata steam. Yaani nianze kusafisha. I don't like that. Mimi yani afadhali hata nunua tu supermarket. Vitu kwenye packs zimesafi. Yeah. But mama wa sokoni wanakuwa wana vitu visafi. I don't know if my mama wangu, but I have the coolest mama wa soko. Yaani mboga zangu hata akatagi mboga, uzagi mboga zilizokatwa. Ananiuziaga, she's clean. Nitaonyesheni genge lake. I don't know when. Tomorrow I'm planning to go out. Not out out. I'm going to Safaricom. Nataka nitengeneze nilipa namba ya my business, and also I want to get a line SIM card ya You're my best friend. So that's why I'm going to Safaricom. Anyways, nitaonyesheni genge lake. It's clean. She's so clean. So ndio ananuziaga vitu vyangu vyote, hata vya business ndio ananuzaga nini hizi vitunguu, nyanya, nini na nini. She's so clean. Anapikaga paka maharage pia hapo nje kwake. Anaitwa Mama Edu. Fun fact, mimi na Mama Edu tuje kuonana. But she's always telling my Reda, nataka nimuone wewe, because Reda ndo aliniintroduce. And Reda akiongea naye anamwambia, me I know her genge but she doesn't know me, but me I know her. Anamwambia, alikuwa anamtaka Maidu na mimi kaza. Sasa unajua ile ki Tanzania Tanzania Maidu, niki Maidu bwana usiniki. Sasa aka tumezoeana through the phone. Through the phone. So nadhani kesho nitaenda then nitaonyesha genge lake la Maidu. And ananikatiaga mboga zangu, yani nanunuaga mboga nyingi, yani hata za 400, 400 ni kama no, za 200. Za 200 kama 4,000 ya Tanzania. Nanunuaga mboga hivyo, ananikatia katia, anapika nyingi na kuoga na pack. So you know me, the queen of meal preps. Kwa hiyo hivyo. Kwa shi kunitengenezea kata cabbage. Yeye akatagi lakini anajuaga sim stress. Naomba tu Maidu, wewe niambie tu itakuwa tayari lini? Ananiambia kesho. Njoo kesho. Sasa hivi tayari the day has gone, labda nina kazi. Maana ni yeye mwenyewe yuko kwenye genge lake. Na genge lake liko anauza vitu varieties. Kwa ananiambia baba asubuhi nitakukatia, nitakuchambulia nini hivyo mboga zangu. So that's it. Nimeongea for 3 minutes. Anywho, kuja nichambua, nachambua hizi karanga. Mungu wangu. Ili nimalize hapa, nitengeneze zikae tu kwenye container. Tu niuze kama snack. Lakini my son Imani sidhani kama karanga, nadhani anaweza aka bado hana meno ya huko na yale, bado ana yale manne. Kuongea kote huko bado ana meno manne, wewe kuna moja kama linatoka hapa la tano. And updates on Imani. Imani amekuwa kama mnavyomuona, amekuwa anaongea, anakurudia maneno anaongea. Anyways, ananiita mom. Okay, alianza kutuita wote babe humu ndani. But right now he knows anaita mom. Anaita mom, saa ingine hata anamuita babake. Mafuta nilikaangia jana bagia za kunde na kachori. Hence nadhani hivi, lakini also the mapo of it's because of mayai. Because hizi karanga za mayai, I think. I have no scientific proof on that. But yeah. So kama mnavyoona breakfast yetu inakaribia kuwa finished. Nimalize.
Ni
Huyu naye kapindwa ni warm.
Twende tuchukue leso mpya.
Jamani, si mchukubali. Bye, bye. Anyway, saa ingine anamuita mpaka babake babe, but siku hizi ananiita babe, anamuita babake hivi babe, but amejua mom, ameshagundua mama. And mimi akisema mom, mimi naitikia. Okay? Na I just say yes, yes. Kwa hiyo anaona kama it's a game. Kwa hiyo he's like mom, mom, mom. Kwa hiyo hivyo. Where did he get mom from? The neighbors. Wakimuita mama, mom, na yeye yuko kwenye msafara. Kwa hiyo analileta mpaka huku. Mom, sasa mimi naitikia kwa sababu hata then the first word aliyojua Imani ni the name of the neighbor's kid. Umeona? Akawa anaita, yani akawa tu anaita ita, akija huku ndani anaita anaita, but sasa hiyo ilikuwa tukiakita unacheka tu. The neighbor's kid is called Zawadi. Kwa hiyo akawa anaita dad, dad, Zawadi, so they call her Zawadi. Wanaita daddy, utasema anaita daddy, but he's not called. His father was like happy, anajua kwamba ameitwa yeye, but me I knew sio babake, anamaanisha Zawadi. Umeona? Anyway, sasa hivi anajua sasa more names of the kids.
Kwa hiyo saa nyingine hata from nowhere anaweza akaja huku ndani akawa anataja majina ya the neighbors kids hivyo, Ian, Ian, kama Ian ameshaijua sasa, this is Ian, Ian. Sasa hivyo mom, kwa sababu the kids when they call their mom mom, kwa hiyo ameshajua mom. So when he says mom, I always be like so excited, na kuwa anasema yes yes, kwa hiyo ashajua kama there is a connection between me and that word mom. Umeona? Saa ingine anamta na babake pia huko huko mom, babake anamwambia ah, yule pale ndio mom. Hivyo I do tell him kwamba baba baba baba. Saa ingine anajua kufollow after you, anaweza kusema baba, babake akisema, namwambia babake itikia, ili ajue kwamba is something, kwamba he's calling you, kwamba that's you. Yeah, lakini still kwa babake he's still strong on babe, kwamba babake ni babe. Anyway, we are just enjoying. Although friends wake, his friends wanamwambia Amani, uso babe, huyu ni daddy. But we enjoying it. He's a boy. He will never call us babe. So let's enjoy. I'm enjoying because I know he's a son and I know there's time will come I will want to be called babe by him. But maybe he won't call me babe anymore. So yeah, enjoying. Although I love when he calls me mom. And now hapo ametoka dukani sasa hivi. Kwa ameenda kuna betri za remote ya radio. Analia nini? Anataka nini? Imani, hujakunywa hata chai.
Hii, hii, hii. Ukapi hiyo kitu sasa?
Hiyo hapo juu hiyo pale.
Na siko na betri.
Ziko mbili nyingine mpaka nimeificha kwenye box.
Hii, hii.
Bo, umebadilisha diaper? Kunywa chai kwanza.
Tende. Tende weke kwa remote. Kwa remote. Remote.
Anyways, that's it. So, I'll see you wakati wako tukianza kupika, okay?
Nyam nyam. Nyam.
By the way, Imani enjoys uji. Enjoys uji. Me, I hate uji. I hated uji hata growing up. But nilivyokuwa mkubwa nikaanza kuona I'm just taking it for the health benefits. Sometimes. Kwa hiyo mwanangu akikataa uji ningemuelewa. I hate it. Not the taste, not about you weke karanga, weke peanut. I just don't like uji. But to my surprise, man loves uji. Ni kitu ambacho hata when anaumwa anaweza asikubali kula everything lakini akanywa uji. That's how he doesn't like maziwa. Up to now we are still trying, lakini uji wake I put maziwa kwenye uji wake and he's still breastfeeding, bado ananyonya. So he's still getting the calciums. Anyway, but inaekaga kwenye uji wake ukiweka ama chai ukimwekea, yani chai yetu hii ya majani ya chai viungo, he takes it. Yani ukiweka maziwa hivi kama sasa hivi hapa kwenye chai yetu atainywa hiyo chai. Ama kuna time nika stop kwa sababu sasa alikuwa anakunywa sana sana sana, ikiwa ni maziwa hivyo, yani ikiwa ni chai ya maziwa, you hear me, anakunywa sana sana, lakini maziwa, but maziwa kama maziwa hataki. Sio kwamba hataki ana, but hanywi kama ukimpa chai hata kwenye ile kikombe chake ana stop. So kuna time nilipunguza kwa sababu I don't know about majani ya chai, mimi mwenyewe tu nowhere nikaanza kumwekea kokoa, nikawa namwekea kokoa, hata siku hizi imeisha. Nachukua kokoa, kuna time kaleta drinking chocolate, nikawa namwekea tu kwenye the maziwa ili anywe maziwa. But kuna muda pia bado utakuta kikombe chake bado vile vile cha maziwa, but uji, juice, afu hata sio kwamba he wants sugar. Kwa hiyo kila vitu vyake unaweza, mimi simwekagi sugar bado. Bado anajua taste ya sugar kwa sababu ukiwa unakula na yeye anakula, babake nampa paka soda. Kwa He knows the taste of sugar, lakini bado vitu vyake nisipoweka sukari bado I don't put sukari kwenye uji wake, kwenye he still takes them. Kwa sio kwamba ana notice kwamba there's a difference, lakini bado haja notice. Hata sukari juisi nikiwa nasaga nyumbani ya kwake naitenga mapema, siweki sukari. It's bad. Chabaga jaribu kunywa ni mbaya na sukari. But yeah, why mwanangu anainywa juisi yake mwenyewe. It's so bad. Hata ukiipata unaweza ukamwonea huruma. Lakini yeah, he still doesn't notice, doesn't ask for sugar ama au notice kwamba ni kwa sababu ya sugar. Karanga zipate karanga kidogo, then tuzitoe. Chaki. Finish. Finito.
Ginger.
And so it means if Ronaldo see Barca will have to go for Cancelo or for a centre back. Message is very clear. They want to keep a player. They don't want to sell Baleba in January. So I think lonely, we know Brighton. We know you really need to put crazy money on the table. And that's not even a guarantee of 2026 beginning of 2026, because while we are getting the news tomorrow Pascal Gross back to Brighton, a big surprise, a big exclusive story to the to Brighton for bringing back Pascal Gross to the club.
Moto. Aya, Aya, shika. Ni ya moto.
Neymar signed a new contract with Santos, so Neymar stays for one more year at Santos Football Club.
Mimi si nimekwambia ni ya moto.
Manor Solomon leaving.